Mimi naitwa Engineer Narcis Kiozi ya Choma, ni meneja TANROADS mkoa wa Kigoma. Niko hapa kutoa taarifa ya maendeleo ya barabara ambayo imefanyika katika kipindi cha miaka mitatu ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan mkoani Kigoma. Mkoa Kigoma kupitia TANROADS, serikali inahudumia mtandao wa barabara wenye jumla ya kilomita 1547.03. Kati ya barabara hizo kilomita 499 za kiwango cha lami na kilomita 1078.5 ni za kiwango cha vumbi. Katika kipindi hiki chote cha miaka mitatu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuiletea mkoa wa Kigoma jumla ya shilingi bilioni 56.4 ambako zimehudumia barabara za jumla ya kilomita 3856 na madaraja 421. Jumla ya bilioni 365 zimetolewa kwa ajili ya miradi mikubwa ya nchi hii, na miradi hiyo imetengeneza ajira kubwa. Tumepata jumla ya ajira zipatazo 1475. Kati ya hizo ajira 311 ni za jinsia ya kike ambako ni sawa na asilimia 21. Fedha zote ambazo zinaletwa hapa bilioni 56 zote zinafanywa na wakandarasi wazawa, na ndio mojawapo ambayo imetengeneza ajira za wazawa.
Naitwa Amos Daudi Jikalanga, ni operator wa excavator katika kampuni ya Sinohydro. Tunamshukuru Rais wetu wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea miradi hii, kwa sababu kama ndani ya mkoa wetu wa Kigoma tulikuwa na changamoto sana za barabara, lakini kwa endapo ndani ameingia madaraka ndani ya miaka mitatu kidogo naona mabadiliko, barabara zinapitika. Asilimia kubwa mkoa mzima wa Kigoma ulikuwa na barabara za vumbi, lakini kwa sasa kidogo miundombinu inaendelea, na sasa tupo katika project ya ujenzi wa barabara tunaendelea nayo. Namshukuru Rais Samia na uongozi wake wote wa awamu ya sita.
Tuna miradi mingi ambayo serikali ya awamu ya sita imemwaga Kigoma. Tuna ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka pale Manyovu hadi Kasulu kilomita 68.5 ambako mkandarasi wa kutoka China ZCC anaendelea na ujenzi, anaendelea vizuri. Tuna ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka pale Kasulu hadi Mvugwe kilomita 70.5. Mkandarasi Sinohydro kutoka China anaendelea na ujenzi huo na kazi inaendelea vizuri na sehemu kubwa ya lami imeshawekwa.
Kwa jina naitwa Fares Ntutuma Lilavugise, ni mkazi wa Kanazi, lakini kwa sasa naishi Kasulu. Awali barabara hii ilikuwa sio nzuri sana kwa sababu tumeitumia wakati tunaenda mashambani Kagera Nkanda, wakati tunatoka Kanazi kuja Nyakitonto, kutoka Nyakitonto kuja Kanazi ilikuwa ni ya vumbi na ilikuwa ni ya makorongo sana. Lakini kwa sasa barabara ni nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya uongozi wa serikali yetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli marehemu, na sasa tuna mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye tayari amemalizia ile kazi aliyoiacha marehemu, na sasa barabara ni nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kufurahia matunda ya Tanzania yetu.
Majina yangu naitwa Meshack Joseph Nogo, ni mkazi wa Kasulu na ni dereva wa magari madogo maarufu mchomoko. Kabla ya kuwa na lami, kwanza tulikuwa tunachelewa kumaliza safari zetu na pia gari zilikuwa zinaharibika mara kwa mara, lakini kwa sasa tunamaliza safari zetu kwa wakati na gari haziharibiki mara kwa mara kama zamani. Pia hata ajali zimepungua kwa sababu kipindi cha nyuma wakati barabara zina vumbi, madereva walikuwa wanapata ajali kwa sababu hata kuona mbele ilikuwa ni kazi, tofauti na sasa hivi.
Naitwa Ngoi Zuberi Kihaga. Kwa hatua hii ya barabara sisi kwa kweli tunamshukuru sana Mama Samia. Tunanufaishika na mambo mengi sana kupitia barabara hii. Na ndio bado haijaisha. Kiisha nadhani mbeleni kutakuwa kuna mambo mazuri zaidi.
Kutoka Mvugwe tunaendelea na ujenzi wa barabara hadi Nduta kilomita 59.35. Mkandarasi Stekol kutoka China naye anaendelea vizuri kwa kasi. Kutoka Nduta hadi Kabingo pale kuna mkandarasi Chiko kutoka China ambapo tayari ameshakamilisha kipande hicho. Sasa hivi ameomba akabidhi na wananchi wameshaanza kukitumia kipande cha barabara. Tuna ujenzi mwingine wa barabara kutoka Kibondo hadi Mabamba yenye jumla ya urefu wa kilomita 47.9 ambapo mkandarasi anaendelea na ujenzi huo kwa kasi kubwa. Vile vile tuna kipande cha barabara kutoka pale Malolegwa Hadi Kibondo mjini yenye jumla ya kilomita 25.9 ambapo mkandarasi Sinohydro kutoka China anaendelea na ujenzi. Tuna mradi wa barabara kutoka Malagarasi hadi Uvinza kilomita 51.1 ambapo mkandarasi Steko kutoka China anaendelea na ujenzi huo. Tuna kipande kingine cha barabara ambacho kimekamilika hivi karibuni kutoka Chago hadi mpakani mwa Tabora na Kigoma ambacho tunakiita Chago Kazilambwa chenye jumla ya kilomita 36. Hicho kimekamilika hivi karibuni na mkandarasi amekabidhi. Hayo ndio mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika mkoa wa Kigoma katika miaka hii mitatu ya uongozi wa awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan mkoani Kigoma. Sambamba na hilo, tuna miradi mbalimbali ambayo inafanyia usanifu, upembuzi yakinifu na wakina. Barabara ya Simbo Kalya yenye urefu wa kilomita 234, barabara ya Chankere Mwamgongo kilomita 60 itakapokamilika, barabara ya kutoka pale Kalela Munzenze Janda, Janda hadi Buhigwe, Buhigwe Muyama hadi Kumsenga yenye jumla ya kilomita 180 na yenyewe ipo katika mpango huo. Katika mafanikio haya vile tuna usanifu, tuna upembuzi na usanifu wa kina wa daraja la Malagarasi chini pamoja na usanifu wa daraja lingine la Nyamgali ambalo linaunganisha upande wa Burundi na Tanzania katika wilaya ya Buhigwe. Tuna miradi ya madaraja yapatayo sasa hivi karibuni 4. Kuna daraja la Nyamgali ambalo tunalifanyia usanifu, baadaye itajengwa, na daraja hili sasa tunatarajia kwamba pengine katika usanifu mpya ambao tunafanya reli ya SGR pamoja na barabara itapita hapo hapo. Kwa hiyo na hii kulifanya daraja la Nyamgali kuwa daraja la kipekee katika mkoa wa Kigoma. Vile vile tuna mto mkubwa ambao unaingia katika ziwa Tanganyika, mto Malagarasi. Mto huu unakatisha barabara zetu mara sita na sehemu zote sita serikali imeweka madaraja. Sasa hivi tupo katika usanifu, upembuzi yakinifu na usanifu katika daraja la sita la mwisho la Malagarasi karibu na kijiji cha Ilagala. Katika mkoa wetu wa Kigoma tumeathirika kiasi fulani na mvua zinazoendelea za El Nino, ambapo baadhi ya barabara zetu zilisombwa na maji, lakini kwa juhudi ambazo tumezifanya barabara hizo sasa zinapitika. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kutoa fedha za matengenezo ya dharura. Fedha ambazo zimeletwa katika mkoa wa Kigoma, kuna baadhi ya miradi ambayo imekamilika. Kati ya kilomita 60.1 ambazo zinaelekea mkoani Mwanza, jumla ya kilomita 22 tu zimebaki kati ya Kabingo na Manyovu ambazo zimebaki hazijakamilika. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukasafiri kutoka hapa hadi Mwanza kwa kiwango cha lami isipokuwa kilomita hizo 22 tu ambazo zimebaki. Haya ni mafanikio makubwa sana ambayo tumeyapata. Na vile vile kama unaelekea mkoa wa Tabora hadi Dar es Salaam, sasa hivi tumebakiwa na kipande cha jumla ya kilomita 51.1 ambacho sio cha lami. Sehemu ya barabara yote iliyobakia sasa hivi ni lami tu. Katika fedha zetu za matengenezo ya barabara mkoani Kigoma tunahudumia kilomita 1547.03. Kati ya barabara hizo kilomita 471 ni za kiwango cha lami, ambazo mojawapo ni pamoja na za hapa mjini. Tunapanua barabara za hapa mjini zinakuwa sasa, zamani zilikuwa njia mbili, sasa hivi zinakuwa njia nne. Tunaziwekea taa pamoja na sehemu za vivuko vya waenda kwa miguu vya chini ya barabara au underpasses au subway, pamoja na kuweka na taa za barabarani pamoja na sehemu za paving blocks kando kando ya barabara. Kama unavyoona huko nyuma yangu kuna taa nyingi ambazo usiku huwa zinawaka, panakuwa kama mchana kabisa usiku. Yote hii katika maboresho ya miundombinu katika mkoa wetu wa Kigoma, ambako ni mafanikio makubwa ya awamu hii ya sita ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan mkoani Kigoma. Taa hizi zimeondoa wizi kabisa katika mkoa wa Kigoma, na kwamba sasa wananchi wanafanya mazoezi mpaka asubuhi, mpaka usiku, taa zinawaka vizuri sana. Tunashukuru sana serikali yetu.
Kwa majina ninaitwa Irene Makange, natokea Mji Mwema, na pia nishukuru kwanza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kweli wameturahisishia mambo mengi, kutuangalizia usalama wetu kupitia TANROADS. Tunashukuru sana kwamba wametuwekea mazingira mazuri na kwa usalama zaidi kwa ajili ya nchi yetu, tunaishukuru sana. Na tukizungumzia TANROADS, kama TANROADS imetusaidia kutupa usalama, kwa sababu kuna mazingira ambayo yalikuwa sio mazuri. Kiufupi tunakuwa tuna shida na wezi ambao wamezunguka mazingira.
Wezi ambao walikuwa wanapora watu kila siku, lakini kwa sasa hivi ni kwamba mji umechangamka, mji umekuwa una mwanga. Kwa hiyo unaweza ukapita ukiwa na amani, unaweza ukaenda sehemu yoyote, unaweza ukaenda kufanya chochote unachotaka. Kwa kupitia TANROADS tunawashukuru sana, tunaomba serikali yetu iendelee kuongeza bidii kwenye shirika la TANROADS, liendelee kutujengea vizuri barabara ili tuweze kuendelea kupita kwa amani, tukiendelea kufanya shughuli zetu kwa usalama zaidi, kwa sababu bila TANROADS tungekuwa hatuna usalama sasa hivi. Tunapita tukiwa na wasiwasi kwamba mazingira hayako salama, mazingira hayako vizuri. Kwa tunashukuru TANROADS pia kwa kutusaidia kuturejeshea mazingira bora ambayo ni mazuri na yanatupa uthamani zaidi. Tunapita kipaumbele tukijipiga kifua kwamba tukishukuru serikali yetu kwamba imeweza.
Kwa majina anaitwa Khalifa Hamisi, ni mkazi wa hapa mkoa wa Kigoma. Sisi ni vijana ambao naweza kusema kazi yangu mimi nafanya kazi ya bodaboda. Sasa hizi naweza kusema kwamba nashukuru sana serikali yetu ya mkoa wetu wa Kigoma kuweza kutuwekea mandhari mazuri, hususan tukija kuangalia ni barabara, mataa kama jinsi unavyoyaona. Baadhi tunaweza kusema hapa kuna fishi, samaki ambao tukiangalia mandhari yake analeta ladha fulani hivi, kuna mataa nini yanawakawaka namna hii. Kiukweli asanteni sana.
Naitwa Mhandisi Damiani Kulaya, ni kaimu mhandisi wa matengenezo mkoa wa Kigoma, TANROADS Kigoma. Niko hapa kuelezea mafanikio ya miaka mitatu ya kipindi cha Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, upande wa matengenezo ya barabara na madaraja. Kwa upande wa mkoa wa Kigoma, tunamshukuru Rais ametoa kiasi cha shilingi bilioni 55.8 kwa ajili ya matengenezo ya barabara na madaraja, na barabara zinahusisha barabara za lami na barabara za changarawe. Kwa upande wa barabara za lami, barabara kuu, barabara ya Kigoma Mwanga Ujiji imepata matengenezo na ipo katika hali nzuri. Pia barabara ya kutoka Kigoma Kidahwe mpaka Kasulu nayo imepata matengenezo kwa kipindi hiki cha muda wa miaka mitatu, ikihusisha kazi mbalimbali ikiwemo kazi za kuziba viraka, kurudishia tabaka la lami jepesi kwa maana ya resealing, pia kazi za kufyeka nyasi na matengenezo mengine ya madaraja. Upande wa barabara ya Mwandiga Manyovu nayo imekuwa ikipata fedha za matengenezo ikihusisha matengenezo ya kuziba viraka, kurudishia tabaka la lami pamoja na kazi za kufyeka majani. Vile vile upande wa barabara ya Tabora Boda Uvinza Kidahwe nayo imepata matengenezo mazuri ikihusisha kazi za kurudishia tabaka la lami kwa maana resealing na kazi za kufyeka nyasi, kazi za kusafisha mitaro. Barabara nyingine ambayo imefanyiwa matengenezo ni barabara ya kutoka Katavi Boda kuja Kibaoni, Kanyani mpaka Kagera Boda, ambayo nayo imekuwa ikipata matengenezo na inapitika vizuri. Upande wa barabara za mkoa kwa maana ya regional roads, barabara ya Simbo Ilagala Kalia imekuwa ikipata matengenezo ya changarawe pamoja na kazi za mifereji, na especially katika maeneo ambayo ni korofi yenye milima imekuwa ikipata matengenezo na kupitika kipindi chote cha mwaka. Vile vile barabara ya Kisili Buhigwe nayo imepata matengenezo upande wa kiwango cha changarawe pamoja na matengenezo ya madaraja, na barabara hii inapitika vizuri. Vile vile tuna barabara ya kutoka Kalela Janda nayo imeendelea kupata matengenezo na inapitika vizuri. Tuna barabara ya Kisili Mahembe Buhigwe nayo imeendelea kupata matengenezo na inapitika vizuri. Vile vile tuna barabara ya kutoka Mugunzu Kinonko upande wa Kibondo, pamoja tuna barabara ya Kifura Mabamba, barabara ya Biharamulo Boda Nyaronga, tuna barabara ya Kakonko Nyaronga Ngaraboda, na vile vile barabara ya kutoka Mnanila Janda, pamoja na barabara ya kutoka Kalela Janda. Kwa ujumla hizo ndo barabara ambazo tumezifanyia matengenezo na zinapitika vizuri kwa kipindi hiki cha mwaka huu wa fedha pamoja na miaka mitatu ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Vile vile tumepokea kiasi cha shilingi bilioni 15.3 katika mwaka huu wa fedha 2023/24 kwa ajili ya matengenezo ya barabara kwa kiwango cha changarawe na madaraja kwa maana ya preventive na maintenance na bridge major maintenance, na madaraja haya yote katika hali nzuri. Vile vile tumekuwa tukiendelea kufanya matengenezo kipindi hiki cha mvua kwa sehemu ambazo zinapata changamoto, na mpaka kufikia sasa sehemu zote zinapitika vizuri. Kupendezesha maeneo ya mji, vile vile tumeendelea kufanya kazi za kuweka mabango ya matangazo. Vile vile katika kupendezesha mji tumeweza kuweka taa za barabarani ambazo zimekuwa zikiweka ung'afu wa mji na mji kuwa katika hali nzuri. Vile vile katika kupendezesha mji tumetengeneza bustani na kuweka fountain katika roundabout yetu ya Mwanga, eneo la samaki Mwanga sokoni, ambayo inaleta muonekano mzuri katika mji wa Kigoma. Katika utekelezaji wa kazi hizi zimeweza kusaidia jamii zote katika masuala ya kiuchumi, kuhakikisha kwamba inaunganisha vijiji vyote vinapitika, na katika shughuli za kilimo, shughuli zote za uvuvi, barabara zimekuwa zikiwa na tija kwa maana ya kupitika vizuri. Mwisho, tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea fedha kwa ajili ya matengenezo katika mkoa wetu wa Kigoma.
Naomba nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma kwamba serikali yetu imeweza kutoa fedha nyingi ya kuimarisha miundombinu ya barabara. Sasa miundombinu ya barabara sasa imeimarika, imekuwa mizuri, imetoa fursa kwa wafanya biashara waitumie vizuri. Na vivyo tunatoa wito kwa wale wenye nia ovu ya kuharibu miundombinu ya barabara, alama za barabarani, guardrail. Kwa kweli tunasihi sana waache hizo tabia ambazo zinaturudisha nyuma. Na vile vile tunatoa wito kwa matransporters waheshimu sheria za uzito barabarani, kwani barabara hizi ambazo sasa Mheshimiwa Rais ametoa fedha, tusipofuatilia sheria zitawahi kuharibika zote barabara. Na mwisho sasa nitoe shukurani kwa serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha Kigoma kutekeleza miradi yote hii. Natoa shukurani kwa Mheshimiwa Waziri wetu wa Ujenzi, Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Tunatoa shukurani kwa Katibu Mkuu wetu Balozi Engineer Aisha Amour kwa kutuletea fedha, kwa kutuwezesha, kwa kutusupport, mtendaji mkuu wa TANROADS na timu yote ya TANROADS.